Sifa zivume zirudi.
Inapendeza kwa Yesu. Na nikiwa nayo imani ya kuhamisha milima, kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. Sifai mbele za Bwana, sifai mbele za Bwana, kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. Sifai mbele za Bwana, sifai mbele za Bwana, kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. Inapendeza. Makofi juu, makofi. Wale wamechoka. Yesu makofi jamani. Hakika neema yake inatutosha. Ukiona jinsi tulivyo, ni kwa neema yake. Hata nikiwa na mali nyingi na kuwalisha maskini, kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. Sifai mbele za Bwana, sifai mbele za Bwana, kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. Sifai mbele za Bwana, sifai mbele za Bwana, kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. Haleluya. Na wasalimu wapendwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Nami ninamshukuru Yesu, amezidi kuwa mwema na mwaminifu.
Amina. Ndiyo.
Basi
Ndiyo.
haleluya.
Amina.
Inapendeza kwa Yesu. Kwa majina yangu naitwa Janet Anderson Karabu. Nimeokoka, nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi aliye mbele yenu ni mume wangu. Namshukuru Yesu kwa kutuajalia ndoa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Yesu ameweza kutuajalia na watoto sita jinsi tulivyo.
Amina.
Ninamshukuru Yesu kwa hilo. Karibu mume wangu.
Amina.
Haleluya,
Amina.
haleluya!
Amina.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amina.
Chukueni nafasi mkae, kaeni kama watoto wa mfalme.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kama vile majina tayari yamenitangulia, basi mimi ninaitwa Anderson Karabu Mramba. Hapa niko nyumbani Beroya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye mke wangu, mke ambaye amejawa hekima kama Abigaili. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuniokoa hata mahali kunaweza kuwa kuna shida vidogo vidogo vya wanadamu, yeye anaweza kuvisuluhisha kabla havijafika kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda sana na Yesu akuzidishie hekima. Pigia Yesu makofi. Niko hapa tukishirikiana na mtumishi Charles Ongoro kusukuma gurudumu la Injili kwa mataifa ili watu wazidi kukombolewa na kuuona ufalme wa Baba, ili wakaweze kurithi uzima walioahidiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanaitwa na Yesu wamtumikie, na wanapoitwa lazima ukubali ule mwito na uachilie yako, usikize sauti ya ye ama ya Mungu uifuate, ili huo uzima aliyokuahidia ukaupate. Bwana Yesu asifiwe. Nitachukua tu muda kidogo nifundishe, halafu nitachukua kama dakika 10 hivi nihubiri kidogo kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba usikize tu kwa makini na Yesu kile ambacho amekuandalia ukapokee, ili ukaweze kuimarika na kukua vyema katika safari yako ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla sijaendelea kuanza mahubiri, kwanza ni lazima nijenge msingi wa lile neno ambalo ninaenda kulinena. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wangu, naomba uwe tayari kwa kukomboa wakati. Ninalipa msingi wa andiko Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili 3:16. Nisomee kwa haraka. Hiyo ni msingi tu wa lile neno ambalo ninaenda kulinena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kitabu ni Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16.
Ndiyo, kila andiko
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
ndiyo lafaa kwa mafundisho
na kwa kuwaonya watu makosa yao
na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza.
na kwa kuwaongoza na kwa kuwakabidhisha katika haki.
Haleluya.
Amina.
Sasa hili neno ambalo ninaenda kuambia, sina uwezo wa kukuhukumu wewe, bali ni uwezo wa kukuonya ili uadibike na uache hayo, ufuate njia ya Yesu ukapate wokovu wa ukufungue wewe upate kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Pengine mwingine anaweza kusema yule amesimama pale anahukumu. Bana, sijapewa kipawa cha kuhukumu, ni kuonya ama kukupatia mausia mazuri ili nikutayarishe ukue vyema katika wokovu, ili uone uzima ulioahidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Andiko la pili, Wakorintho wa kwanza 1:18, ndiyo tuende kwa kichwa chetu cha leo.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18. Kwa sababu neno la msalaba
Ndiyo, kwa sababu neno la msalaba
kwao wanaopotea ni upuzi,
kwao wanaopotea ni upuzi, hao wa huko nje, bali kwetu sisi na wao ambao wamefika mahali hapa
bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu
tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya maneno ninayoenda kuyanena ni nguvu, ukizikubali upate kurekebishika na kuwa katika msingi mzuri wa Yesu Kristo. Lakini ukiwa kama wale wa kule utasema ni upuzi, basi shauri yako na yeye aliyekuita. Pigia Yesu makofi. Maana wale wa kule nje wanasema ni upuzi, lakini kwetu sisi linafaa, linaokoa, linakusimamisha na kukusafisha uwe safi, uzidi kuimarika katika njia bora.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Ujumbe wa leo naupatia kichwa hivi: maumbile.
Bwana Yesu asifiwe. God creation, maumbile. Mwanadamu aliumbwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoumbwa mfano wa Mungu, alikuwa ajenda ya Mungu kumleta mwanadamu ni amtukuze Mungu aliyemuumba na kufanya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ili katika uumbaji ule uende vyema na ufuate maadili yake ya Yesu Kristo, ambayo ni haya ambayo ninayanena, upate kuokolewa, upate uzima.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Lakini mwovu naye yuko pale kando, ana mawazo yake maovu, anakuonea wewe wivu, anakuonea wewe kijicho, akuvutie kule kando, akusukume upotee, ukose ule uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ajenda ya shetani. Lakini hiyo sitaigusia, nagusia God creation, maumbile.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28, halafu utaruka uende 31 tu kwa ajili ya kukomboa wakati.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26.
Ndiyo, naam.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Na tumfanye Mungu mwanadamu mtu kwa mfano wetu,
kwa sura yetu,
kwa sura yetu,
wakatawale samaki wa baharini
wakatawale samaki wote
na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia,
na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia
na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
na kila chenye kutambaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe.
27.
Naam.
Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake,
Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake.
kwa mfano wa Mungu aliumbwa,
Kwa mfano wa Mungu mwanadamu aliumbwa.
mwanamume na mwanamke
Mwanamume na mwanamke aliwaumba.
aliwaumba. 28.
Ndio.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawaambia,
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi
zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
na kuitiisha. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
29.
Ruka nimekwambia mpaka 31.
31 inasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
Ndiyo. Naam. Ni chema sana.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona ya kwamba hapa mwanadamu aliumbwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena mke na mume, kama vile tumbavyo tumekusanyika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akawaumba tu wazuri kabisa. Yule atakuwa maji ya kunde, yule atakuwa brown brown, yule atakuwa mweusi mweusi kidogo, yule atakuwa chocolate kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Akawaumba kwa mfano wake, na alivyowamuumba Bwana akasema, nimeumba kitu chema, kitu safi, kitu kizuri, kitu cha kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe uliumbwa mfano wa Mungu na unapendeza vile ilivyo. Pigia Yesu makofi. Na ili ulipoumbwa kwa mfano wa Mungu ulikuwa unapendeza mzuri sana. Lengo la Mungu vivyo ulivyo ulikuwa ni ubaki hivyo hivyo, ukimtukuza Mungu na kumwinua. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi urangi gani ama umeumbwa kivipi, mfupi, mrefu, mweusi, mnene, vile ulivyo, wewe ni mzuri. Pigia Yesu makofi. Ambia mwenzako, mimi ni mzuri, mimi ni mzuri, nimeumbwa na Yesu, ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipowekwa hapa duniani, sasa mwanadamu akapewa vitu amiliki. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokwambia amepewa mamlaka amiliki vitu vyote vya baharini, vya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Vyote vilikuwa chini ya mwanadamu, hata hao ndovu na masimba na manyoka wakali wakali wako chini ya Bwana Yesu asifiwe. Na wanatii amri ya mwanadamu kwa sababu mamlaka tumepewa. Pigia Yesu makofi. Sasa lengo na makusudi mwanadamu kuumbwa ni alikuwa amtukuze Mungu vile yulivyo na asilia yake alivyoumbwa, amtumikie Yesu Kristo vile alivyo, natural. Bwana Yesu asifiwe. Tuongezee kitabu chengine hapa, Zaburi 139 mstari wa 13.
Kitabu ni Zaburi 139 mstari wa 13.
Ndiyo, naam,
Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu,
ndiyo, maana wewe ndiwe
uliyeniumba mtima wangu, uliniumba tumboni mwa mama yangu.
uliyeniumba mtima wangu, uliniumba tumboni mwa mama yangu.
14.
Ndiyo,
Nitakushukuru kwa kuwa umeniumba,
nitakushukuru kwa kuwa umeniumba.
nimeumbwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu ni Daudi anaongea kumsifu Mungu jinsi alivyoumbwa. Yeye alikuwa mfupi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine ni warefu zaidi, wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lengo na madhumuni umtumikie Yesu vile ulivyo, ulivyoumbwa vile ulivyo, umtumikie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tulipokuwa hapa duniani, wanadamu sasa wanazaliwa na kuwa tumepewa mamlaka ya kumiliki. Wengine wanaangalia, yule ni color brown. Wale wazungu wanasema white man, lakini sijaona white ni. White ni kama hii, lakini hakuna mtu aliye color kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema white man, lakini hakuna white. Sasa wale wazungu ni weupe. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni brown. Lakini sasa wanaweka marangi kwa sisi tujigeuze, tujiumbue, kutubadilisha asilia yetu na aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe. Lengo na madhumuni yao ni roho chafu iliwaingia, ni kwa sababu tusiuone ufalme wa Mungu, tumkosoe Mungu ya kwamba alituumba sivyo ndivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia hapa, tuangalie mfano mzuri, Sulemani jinsi alivyoumbwa. Wimbo ulio bora 1:5. Wimbo ulio bora 1 mstari wa 5. Nazungumzia maumbile.
Kitabu ni Wimbo Ulio Bora mlango wa kwanza mstari wa 5.
Ndiyo, mimi ni mweusi mweusi,
Mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri.
lakini ninao uzuri.
Enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari, kama mapazia yake Sulemani.
Ndiyo, naam. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta hapa Sulemani alikuwa ni mweusi tena mzuri. Pia nami nilichagua black is beauty hapa.
Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Sulemani akawa mweusi mweusi, lakini ule weusi wake ni mzuri, unapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wanadamu wa saa hii wameingiwa na roho ya kuchachuliwa, na wao wanaojiita white men. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuna white man, ni brown man. Bwana Yesu asifiwe. Wanawatengenezea marangi na sijui nini, wajiumbue ile nature yako, ile asilia yako, upate kumkosoa aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimkosoa aliyekuumba, basi wewe unajitakia makuu. Bwana Yesu asifiwe. Sulemani hapo anajivunia rangi yake. Hebu nisomee hiyo 6 hapo. Katika ule weusi wake. Hebu soma hiyo 6.
Mstari ni wa 6.
Naam.
Msinichunguze kwa kuwa ni mweusi.
Sulemani anasema msinichunguze chunguze mimi kwa sababu ni mweusi.
Mweusi.
Mweusi mweusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe, shuka kidogo.
Kwa sababu jua limeniunguza.
Kwa sababu jua limemuunguza. Bwana Yesu asifiwe. Malizia hapo, kuna kitu nataka kusema hapo.
Wana wa mamangu walinikasirikia.
Naam. Wanamkasirikia kwa sababu huyu ni mweusi. Kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Sulemani hapa watu wanamuonea shauku ama wivu kwa sababu yeye ni mweusi mweusi, kwa sababu amechomwa na jua. Sasa jua hapa, tukienda ulimwengu wa roho, Musa alipokuwa katika mlimani alipigwa na nuru ya Yesu, na alipokuja kwa wanadamu aligeuka sura. Bwana Yesu asifiwe. Na alipogeuka sura, utukufu wa Mungu ulikuwa ndani yake na sura inang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Weusi wa Sulemani unang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Amejazwa utukufu wa Yesu. Kwa hivyo pia wewe hata kama mweusi unang'aa, utukufu wa Yesu uko ndani yako. Yesu mwenyewe naye alikuwa mlimani akiwa akiomba, na aliporudi sura yake ilibadilika, nguvu zake zilikuwa zimerudi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata pia wewe ukiwa mweusi, weusi wako ukionekana hivi, kwa utukufu wa nguvu za Yesu utang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kudanganywa na wazungu, wanakuletea manywele ya kuzimu, wanakuletea sijui ma makeup, sijui unajipanga marangi nyekundu. Bwana Yesu asifiwe. Yatakupeleka wapi ndugu yangu? Yatakupeleka wapi dadangu? Bwana Yesu asifiwe. Bali ni roho ya kuzimu iliyoinuka, na hata pia sisi nasi ikatuvaa kwa sababu ya kutosoma maandiko. Sasa pia sisi nasi tunawalea watoto wetu misingi ya uovu, lakini neema ya Yesu imetuokoa huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni majukumu yetu sisi nasi tukapate mwelekeo wa nuru ya Mungu ikatuangazie, tuachane na kugeuza maumbile yetu, tukafuate asilia tuliyoumbwa nayo. Kama wewe ni mweupe mweupe, kama wewe ni brown brown, kama wewe ni chocolate chocolate, shukuru na hiyo rangi, muombe Yesu akupe ung'ao. Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi. Nirukie hapo Matendo ya Mitume 17, 29 na 30.
Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango 17 mstari wa 29.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu,
Naam. Kwa sisi tu wazao wa Mungu,
haitupasi kudhani ya kuwa,
haitupasi, kurudia,
haitupasi au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu.
au fedha au jiwe. Hizo makeup zilichongwa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo marangi marangi si zilitengenezwa na wanadamu. Kwa nini sasa tuwe tunajipaka ama kujibandika manywele ambayo si asilia yetu, kugeuza maumbile aliyotuumba Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi tu mfano wa yeye aliyetuumba, asilia ya Mungu. Basi vile ulivyo natural, wewe tosha. Bwana Yesu asifiwe. Na unapendeza tu, unapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu nifundishe kukupendeza.
Yesu nifundishe kukupendeza.
Oh, Yesu nifundishe kukupendeza.
Yesu nifundishe kukupendeza.
Yeremia 2:21. Nazungumzia maumbile ya mwanadamu.
Kitabu ni Yeremia mlango wa 2 mstari wa 21.
Ndiyo.
Nami nalikuwa nimekupanda
Nami nilikuwa nimekupanda
mzabibu mwema sana,
mzabibu mwema sana,
mbegu nzuri kabisa,
mbegu nzuri sana,
umegeukaje?
umegeukaje? Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu kumbe anakuwa kigeugeu. Umepandwa hapa mzabibu mzuri wa kupendeza, rangi nzuri. Maana ukianza kujigeuza katika mwili huu, basi ndani kuligeuka miaka 3 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Manake huwa inaanzia ndani ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikija dhahiria ya mwili, ndani tayari ni uozo. Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu
Ndiyo. Kuwa mche usiofaa mzabibu mwitu machoni pangu.
machoni pangu. 22.
Ndiyo.
Maana ujapojiosha kwa magadi
Ndiyo. Ujapojiosha kwa magadi.
na kujipatia sabuni nyingi,
Watu hapo wanajiweka, inaitwa nini ile? Sijui choma ngozi inaitwa nini? Unajiweka ngozi chomeke we, sijui Caroline. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mweusi ama ni mweupe kidogo kama mimi, unajigeuza sura yako inakuwa madoadoa kama fisi. Bwana Yesu asifiwe. Fisi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mzuri, wewe unapendeza. Shukuru Mungu na hiyo malizia hiyo.
lakini uovu wako ungaliko mbele zangu, asema Bwana Mungu.
Lakini uovu wako ndio asema. Sasa wewe unatengeneza mwili huu, lakini roho yako imejawa uovu. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia maumbile. Wewe uliumbwa mfano wa Mungu, umtukuze. Sasa hapa katika roho pia wewe usigeuke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ni mti uliopandwa hapa duniani. Uwe unazaa matunda mazuri, uwe unakuwa mtu wa maadili ya Yesu Kristo. Watu wakiona hivyo wanajua, kweli yule ndugu ama yule mama ama yule mzee, ni kweli ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako yanavutia watu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utukufu wa Yesu uko ndani yetu, ni lazima pia nasi sisi tusiweze kugeuza asilia yetu, bali roho zetu ziwe safi. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa mengi wanasema njoo vile ulivyo, Mungu anaangalia roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kilicho ndani ya roho Kama mwili wako mwenyewe huo mwili umeoza, kilicho ndani ni je? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kilicho ndani zaidi kimeoza mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kama huku nje tayari wewe umeharibika, wewe uko kinyume na neno, basi ndani yako pia wewe umeharibika. Lakini leo Yesu ni wa rehema. Ukikubali hayo, kwa rehema zake atazidi kukusafisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisafishwa unakuwa safi, roho yako iwe safi, na hata siku utakaponyakuliwa hakuna twashishi yoyote, mlango wa mbinguni unafunguliwa moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hiyo roho yako imejawa madoadoa ya Carolite, Carolite sasa hapo tunasema ni dhambi, anasa za dunia, kupenda dunia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi zote zimejaa ndani yako, zimegeuza ile asilia ya Mungu na kuufuata ulimwengu. Manake ulimwengu kazi yao pia nao ni kubadilisha, kama vile wanasayansi wanavyosema mwanadamu alitoka kwa Zinjanthropus. Sasa wanabadilisha asilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwetu sisi tunajua hao wanaeneza uongo mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni jukumu lako wewe mwanadamu ukapate kujua na kuuliza roho yako, je, mimi Baba uliyeniumba juu ninakutumikia katika roho na kweli, katika ile nature uliyoniumba? Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 4:30. Alafu nitoe mbio.
Na wewe ujapotekwa utafanyaje?
Naam. Ndio. Utakapotekwa wewe na wale maadui utafanyaje?
Ujapojivika mavazi mekundu.
Mavazi mekundu hapa ni yale ya hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu.
Ndio. Naam. Ndio.
Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako.
Naam. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako ndiyo inatafutwa, nature yako ndiyo inatafutwa, ile asilia uliumbwa nayo ipotezwe, usiuone uzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini geukia hii sauti. Ukikubali kugeuka na kuacha asilia ya kidunia, basi uzima uko nao.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Tuangalie mfano hapa Yesu Kristo alivyokuwa ananena na makuu wa makuhani waliokuwa wanasema wameokoka. Manake wakuu wa makuhani walikuwa wanajua maandiko na hata walikuwa wanakimfuata Yesu Kristo kumchallenge ili wamprove ya kwamba Yesu ni mwongo, lakini wakuu wa makuhani ndio walikuwa waongo. Pigia Yesu makofi. Kwa sababu hao walikuwa wamewekwa katika msingi wa kidunia na wanafuata torati ya Musa, na yeye Musa mwenyewe alikuwa pia naye anaifuata, lakini wanaambiwa waiache uasilia wa kibinadamu wafuate uasilia wa kiungu. Wanasema yule aliyekuja siye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 8. Yohana 8:28.
Kitabu ni cha Yohana mlango wa 8.
Tutaenda tukirukaruka.
Kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 28.
Ndio.
Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu,
Naam.
Naam.
Ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Mstari wa 29.
Ndiyo.
Naye aliponipeleka yu pamoja nami,
Ndiyo.
na hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezaye.
Ndiyo. Naam.
30.
Ndiyo.
Naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini.
Ndiyo.
30.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja hapo tutaruka.
Amina.
Sasa Yesu anaongea na makuu wa makuhani, Mafarisayo na waandishi, kwa sababu walikuwa wamefata tabia za kiwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuja awapatie mwongozo mzuri ili wafuate maadili mazuri na kuiacha asilia ya kibinadamu, waifuate asilia ya kiungu yenye uzima. Makuu wa makuhani wanamwambia wewe ni mwongo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi saa hii wanapotea huko nje, wengi wanaangamia hata ndani ya makanisa, wanaambiwa waache dhambi. Bwana Yesu asifiwe, ya kujigeuza asilia yao, lakini wanasema Mungu anaangalia roho. Sawa kabisa, anaangalia roho, lakini roho yako ikiwa ni mbovu, basi yeye hayuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Manake Baba aliye juu hakai mahali pachafu, anakaa mahali patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa hilo hekalu lako ni takatifu, yeye hufanya makao ndani ya hiyo hekalu.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hilo hekalu umeligeuza asilia yake na kufuata mwelekeo ambao haufai, kujigeuza asilia rangi yako, kujivalia mavazi ya kihatari, mavazi ya kukamata ngozi, mavazi mafupi, mavazi ambayo haieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta hata wanaume wanajibadilisha asilia, wanajibandika manywele waonekane wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Hamjaiona hiyo? Hata makanisani ipo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wachungaji wamenyamaza, wamenyamaza tu, wanatulia, wanasema Mungu anaangalia roho. Sasa kemea dhambi, mwito wako ulikuwa nini? Uliitiwa ukemee dhambi, wanadamu wapate kusafishika. Haleluya, wapate kusafishika ili wawe safi mbele za aliyewaumba. Ndio hapa Yesu anaongea na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Luka 32.
Mstari wa 32.
Ndio.
Tena nitaifahamu kweli, nayo kweli hiyo
Naam. Ama anza tu hiyo 30, twende kwa utaratibu, tutakomboa wakati.
Mstari wa 30.
Ndio.
Naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini.
Naam. Ndio.
31.
Naam.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo wewe ukikaa katika mafundisho ya Yesu, wewe ni mwanafunzi kweli kweli, na utahubiria watu kweli ya Yesu Kristo. Ehe.
32.
Ndio.
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Ndio. Naam.
33. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote.
Ndio. Ndio.
Nawe wasemaje?
Sasa hapa makuu wa makuhani wanamchallenge Yesu ya kwamba hao si watumwa wa mtu yoyote, Lakini wamekuwa watumwa wa dunia, wanaitumikia dunia pasipokuwa hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Angalia wanadamu wa sasa hivi vile wanavyoenenda, wanaume wakisonga, wakivaa mavazi chini, inaitwa chini ya. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaingia makanisani, mavazi inavaliwa sijui inaitwa kamata ngozi, nguo imevaa yani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni nini hii ndani ya roho zao? Wamekataa kusafishwa na lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno halimo, bali wanalisikia na kulipuzilia. Bwana Yesu asifiwe. Wanamchallenge Yesu ya kwamba sisi si watumwa, tuko sawa. Sasa usawa, lakini vile unaenenda, je, inampendeza aliyekuumba? Haleluya. Ndugu zangu na dada zangu, tujaribu kuangalia mienendo yetu katika safari yetu ya wokovu. Maana ni wengi wanaitwa, lakini wakifika hapo katikati wana divert njia. Bwana Yesu asifiwe. Wanageuza ile asilia ya mwito wao, wanaipindua injili inakuwa ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Badala wakemee dhambi ndani ya kanisa, watu waache dhambi wapate kuokolewa, warithi uzima, wao wanaificha. Makanisani wanaingia nusu uchi, wazee wanavaa kama tangozi. Utajuaje huyu ni mzee kama miaka 80 amevaa kama tangozi mpaka mwili wote? Bwana Yesu asifiwe. Na pastor ametulia hapo. Pigia Yesu makofi. Lakini si wale wachungaji pale, wale si wale. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asilia yako ulioitwa ni ukemee dhambi, watu wapate kuokolewa, wapate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Usifiche dhambi, bali kila wakati, kila dakika, kubali mwito wako ulioitiwa, watu wakawe nuru, wakauone uzima. Bwana Yesu asifiwe. Andiko la mwisho, Mhubiri 11 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yangu we Baba nimekukabidhi wewe, e Yesu pokea roho yangu tawala. E Yesu pokea roho yangu tawala. Yesu pokea roho yangu tawala. Unapomwachia Yesu roho yako akiitawala, utabaki asilia vile ulivyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Asilia yako itabaki hapo hapo, haitaondoka. Hata dhoruba zikija namna gani, zikikugonga, resistance ya Yesu inasukuma nje. Soma hapo 11 mstari wa kwanza.
Kitabu ni Mhubiri mlango wa 11 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Tupa chakula chako usoni pa maji.
Tupa chakula chako usoni pa maji,
maana utakiona baada ya siku nyingi.
Andiko hili ni mithali hii imeandikwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nami asubuhi ya leo nanena maneno haya ya Yesu Kristo mbele zenu. Baada ya siku nyingi nitaona mmeng'aa. Kwa sababu hilo neno ndilo litawang'arisha. Kama vile Sulemani alivyong'aa, kama vile Musa alivyong'aa, kama vile Yesu alivyong'aa, basi pia wewe nawe utang'aa.
Bwana Yesu asifiwe. Nisomee 2.
Mstari wa pili, wagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi.
Ndio. Naam. Ndio. Nami ninawapatia neno hili ya kwamba wanadamu mubaki asilia ya Yesu Kristo aliyowaumba. Msigeuke, maana baa la Mungu linaweza shuka wakati wowote. 3.
Mstari wa 3, mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti, papo hapo utalala.
Ndio. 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 Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nimewapatia neno hili la Yesu Kristo. Siku hiyo mti ambapo umesimama sasa bado uko hai, ni wewe unazidi kunyeshewa hili neno likimiminika ndani yako. Basi ukiwa katika asilia hiyo ya Yesu Kristo, basi hata hilo baa likija, taa lako likizima, jua uzima wa milele uko nao. Lakini likikukuta uko nje, asilia yako umeigeuza, papo hapo jehanamu ipo, na sijui yule atakayekuhukumu atasemaje. Mbarikiwe sana. Imani ya Yesu iwe nanyi, nawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusimame kidogo niombe ni kwa ajili ya neno.